Jamani, chochea. Chochea. Jamani, chochea. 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 Chochea CCM. Chochea tupite. Chochea kampeni. Chochea maendeleo. Chochea.
Wanabundilia, kwa kifupi sana nataka niwaambie wale waliokubali na wakakiri kwamba watakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, niwapongeze kwamba wako ndani ya mikono salama. CCM oye! Chama cha Mapinduzi mara nyingi kinasema na kutenda. Wale ambao hawajui kushukuru wataona Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Natibiwa kwa raha zenu, kituo cha afya. Mimi nilifikiri ni kituo cha afya, kumbe ni zahanati. CCM oye! Machibula oye! Ndugu zangu niwaambie, Machibula ndiye diwani wenu wa kata hii ya Kaangara. Umpende usimpende, anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wewe kama mwana CCM wa dhati lazima umkubali Machibula ndiye anayewakilisha chama chetu cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu niwaambie, tuna kijana wetu, kijana bado mdogo, mchapakazi, mleta maendeleo. Machibula kwenye baraza akiongea anamwambia Kiswaga anakwenda kutetea bungeni. Kiswaga anaongea anamwambia Magufuli, nipe pesa, wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji zahanati. CCM oye! Kipigie Chama cha Mapinduzi, acha ushabiki.
Ndugu zangu wanabundilia, nitakakomkeshana mkombolile sana. 2015 nilikuwa mmoja wa wagombea wa ubunge wa jimbo hili la Magu kole nangu Kiswaga Hututinda akaenda bungeni. 2020 alivyokuja, mimi na wenzangu tibo chake hiki eminge yotocha twakatoke haye we haye Kiswaga hadi loloto tizakone tena 2020 endelee kutuwakilisha CCM hoye! Kwa hiyo ndio maana wengi wetu tuliogombea 2015 hamjatuona tumerudi 2020, kwa sababu chaguo lililofanyika 2015 tuliliamini kwamba lilikuwa ni chaguo sahihi. 2015 hiyo hiyo tumi Machibula.
Ndugu zangu, baada ya kuteuliwa wagombea wote 44 waliobaki wameendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tumeendelea kufanya nao kampeni, na leo yuko pia mgombea wa ubunge tuliyekuwa naye, naye amesema vizuri na kuniombea kula. Sasa tunatafuta kura za CCM. Bundilia oye! Vivyo hivyo hata kwa madiwani wetu waligombea wengi, Machibula akapendekezwa na wengine wapo hata leo wanaendelea kushiriki kampeni za CCM. Machibula oye! Ndugu zangu, mimi nataka nianze na rais. Ulione ya pikoro ya mwanangu ya Chagamba. Nataka nianze na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, watu wa Bundilia, kama ambavyo kampeni manager ameeleza, tumepata bahati kubwa ya kupata rais ambaye anawapenda wananchi wake, kwa kupata rais ambaye anawapenda wanyonge, kwa kupata rais ambaye anachukizwa na dhuluma za Watanzania. CCM oye! Baada ya kumpa, alianza kushughulika na matatizo ya wananchi, kushughulika na matatizo ya wananchi.
Alianza kuipanga serikali, akaanza kuhakikisha anaondoa watumishi hewa, akaanza kuhakikisha mafisadi na wala rushwa anawaweka pembeni, akaanza kuhakikisha huduma na nidhamu kazini serikalini inarudi. Magufuli oye! Baada ya kufanya hayo, ndipo akaanza kuleta miradi mbalimbali ambayo imetajwa kwa lengo ya kijiji, kwa maana ya zahanati yenu hii. Mwaka 2015 wakati nakuja hapa hamkuwa na zahanati, kweli si kweli? Mliniambia Kiswaga tunahitaji zahanati, na mimi niliwaambia muanze kujenga msingi. Mlipomaliza msingi, Diwani Machibora akaanza kunisumbua kwamba watu wa Bundilya wamemaliza kujenga msingi, nikawaletea mifuko 100 hapa ya simenti, kweli si kweli? Baada ya hapo Machibora akaanza kunisumbua, nikaona sina namna, nikatafuta fedha kwenye mfuko wa jimbo milioni 6, tukanunua mabati na ambao tukaja kuezeka. Hayo mabati nilitoa shilingi milioni 6, kweli si kweli? Machibora akaendelea kunisumbua, nikamwomba Dr. John Pombe Magufuli fedha kwa ajili ya kukamilisha hii zahanati yetu, akatuletea milioni 20, tukazileta hapa, tukamleta mkuu wa mkoa kuja kuweka jiwe la msingi, tukamleta Mwenge kuja kufungua zahanati yenu. Leo akina mama mnatibiwa hapa, leo akina baba wanatibiwa hapa, leo akina mama mnapata watoto kutoka zahanati ya Bundilya. Magufuli oye! Imetajwa miradi mingine kama barabara, kama umeme, kama kituo cha afya cha Kahangala ambacho sasa hivi ni kituo bora, kina kila kitu, kinafanya upasuaji. Hata kama wewe unataka, una mimba, unataka kumjua mtoto ni wa kike au wa kiume, unakwenda kule ultrasound, unaangaliwa, unamuona Kiswaga kama ni Kiswaga au kama ni Salom. Kweli si kweli? Bundilya oye! Hiyo yote ni Dr. John Pombe Magufuli ndiye aliyetusaidia. Piga makofi kwake. Rais huyu wa wanyonge, nilipokuja hapa mlikuwa mna umeme, nikamwomba umeme, tukawekewa umeme, lakini haukutosha. Mkaniambia tunataka vitongoji vya Bundilya vipate umeme. Tumemwomba Dr. John Pombe Magufuli, ameleta umeme. Sasa hivi mkandarasi anasambaza kote, mtasambaziwa kote, hata huko ambako bado, kwa sababu Rais Dr. John Pombe Magufuli anawapenda Watanzania. Bundilya oye! Ndiyo kazi ambayo mlitupa miaka 5. Tunakuja tena kwenu, tunayo ajenda. Wenzetu wakija hawana ajenda. Sisi ajenda yetu tumefanya na tunaendelea kufanya. Wao wakija ajenda yao ni kutukana, ajenda yao kudaraha, ajenda yao kumeza. Sisi tunakuja na ajenda kwamba Bundilya bado kuna kazi ya kufanya. Bundilya oye! Lakini nakubali Mwenyezi Mungu ametupa karama mbalimbali wananchi. Mwenyezi Mungu ametupa karama mbalimbali wanadamu. Hata karama ya uongo nayo ni karama. Hata karama ya kutokuwa na moyo wa shukrani nayo ni karama. Karama hiyo amewapa wenzetu wa upinzani kusema yale ambayo wao yanawapendeza, lakini mbele za Mungu hayapendezi.
Imeanzia Dar es Salaam kuja Morogoro iko 88%. Ametoka Morogoro kuja Dodoma Makutupora pale iko 40%. Imetangazwa tena kutoka Mwanza kwenda Isaka, tayari miezi miwili imeshakamilika, wakati wowote inaweza kuanza kujengwa. Lakini tunaamini mwaka kesho itatangazwa kutoka Isaka kwenda kuungana Singida ili reli hii ikamilike. Nataka niwaambie reli tuliyonayo inaitwa narrow gauge. Hii ni standard gauge. Hii inatumia umeme, hii inatumia mafuta. Reli hiyo ilijengwa na Wajerumani mwaka 1905. Walikuwa wanajenga mababu zetu, walikuwa wanapigwa mijeledi. Ilijengwa miaka 25 kuanzia mwaka 1905 mpaka 1930. Wote mababu, bababu baraba nkolo kerakeho. Leo mwanaume wa shoka Dr. John Pombe Magufuli, Msukuma mwichishi, mna chato ya chini ya kundi. Reli hii inajengwa ndani ya miaka 10 itakamilika. Piga makofi kwa Magufuli. Lazima mwilonje banabondelia, lazima mwitendele banabondelia, bana dunia kukitwa kumweromo kweli, lakini sisi lazima tuambie ukweli. Leo hiyo ikiisha, mwambie jirani yako sikiliza vizuri. Rudia, mwambie jirani yako sikiliza vizuri. Hiyo reli ikikamilika, wewe utakuwa unasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, utatumia masaa 7. Kama una mtoto wako anasoma chuo kikuu au anaugua Muhimbili, una uwezo wa kusafiri masaa 7 ukaenda kumwona ukarudi Bundilia. Haya ni maendeleo au sio maendeleo? CCM oye! Ikikamilika ikabeba simenti, ukibeba simenti sasa hivi ukitumia lori unapakia mfuko mmoja 6,500. Ukibeba kwa lori ni shilingi 4,170, tofauti 2,330. Hapo ukipiga hesabu tofauti ya gharama na usafirishaji, una uwezo wa kuinunua simenti hapa Bundilia chini ya 15,000. Maana yake kila mmoja atajenga. Magufuli oye! Hayo ni maendeleo makubwa ambayo yanatengenezwa na serikali. Hata nchi zilizoendelea zimetumia usafiri wa reli, usafiri wa meli na usafiri wa anga, ndipo waendelee. Wako watu wanabeba ndege. Halo, halo, hizi ndege hazina faida. Naomba niwaulize ili nieleze faida. Hivi familia yako mama, familia yako baba, ikiwa haina baskeli ikanunua baskeli, sio heshima? Hivi familia yako ikiwa haina shamba ikanunua shamba, sio heshima? Hivi familia yako ikiwa haina gari ikanunua gari, sio maendeleo? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja. Ndege ambazo mlikuwa mnaziona ziligawanywa kutoka jumuiya ya Afrika Mashariki. Tulikuwa na ndege za jumuiya ya Afrika Mashariki. Ilipovunjika jumuiya, kule ambako kulikuwa na marubani, marubani walitoka na ndege hizo, tukapata ndege. Tokea hapo tulikuwa hatuna ndege. Wanaume wa shoka, kijana wenu Dr. John Pombe Magufuli Tena mapandata. Wale askari tena mapandata. Sisi wewe. Ndege hizo zikisafiri kwa wasafiri wa ndani kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kwenda Tabora, kutoka Tabora kwenda Kigoma, kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, zinapatikana fedha ambazo zinaendesha elimu bure. Elimu bure. Nyinyi zamani kabla ya elimu bure, watoto wenu akishinda hapa Bundilya bila ng'ombe hawezi kwenda sekondari. Kweli si kweli? Zikienda Bombay, zikaenda Marekani, zikaenda Afrika Kusini kuleta watalii, humo ndio tunapata fedha za kuweka umeme, humo ndio tunapata fedha za kujenga mabarabara, humo ndio tunapata fedha za kuleta maji. Magufuli oye! Muulize jirani yako, umeelewa? Halo? Tunaweza kuwa tunaongea lakini hatuelewani. Halo? Sasa lakini wenzetu wakija kazi yao ni kutukana. Sisi tunaeleza vitu vinavyoonekana. Rais mwenye mtazamo ameanza kujenga bwawa la umeme. Umeme huu unaowekwa Bundilya bado una gharama, lakini kwa sababu ana mtazamo, ameona miaka 50 mbele Bundilya hamtakuwa na kuni za kupikia. Bundilya ilikuwa hivi. Ameanza kutengeneza bwawa la umeme lenye gharama ya trilioni 6.7. Baada ya kukamilika, umeme utaingizwa kwenye gridi ya taifa. Ukiingizwa kwenye gridi ya taifa, umeme utashuka bei. Ukishuka bei, viwanda vikiwekwa vitazalisha mali kwa gharama ndogo. Zikizalishwa bei gharama ndogo, wewe utakuwa na uwezo wa kununua kwa bei ndogo, lakini umeme huo utauvuta, utaweka nyumbani, utaweka jiko la umeme, utapikia. Haya ndiyo maendeleo. Umesabu kachukua kangu abantu chini wayetukira amakara, waye amakara wayetukira gesi, bakireza gesi wayeja ku umeme. Nibo lero ulengo mwina muchiwa chindo kama uleramu. Hiyo ndio mipango ya Dr. John Pombe Magufuli, kwamba Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Magufuli! Halo? Halo? Ulize jirani yako, umeelewa? Sasa ndugu zangu, alipokuwa anawaeleza kampeni manager hapa, sisi watu wa Bundilya, sisi watu wa Magu, hatupaswi kukosea, hatupaswi kukimbilia kitu tusichokijua. Otema mupele lijeleza erokamendale monani nereza jekwa hali. Sisi Magufuli tunamjua, abagombea twalange nanyandende na yeye ikomeleka kura ziko 1829. Ninaomba sana tarehe 28 wote waliopo hapa na ambao hawapo wakatupigie kura. Unaenda na kama na na lekombera nawe nenda lemunge. Unaenda na lemunge. Abo na leko na toa manaka abo na nawe. Kwa hiyo ninawaomba tuthibitishe tarehe 28 kumpa Dr. John Pombe Magufuli. Wangapi wako tayari? Alesema alipokama Magufuli tano tena, Magufuli tano tena, Magufuli tano tena, Magufuli tano tena.
Kura zenu tufanye kazi. Wangapi watanipa kura tarehe 28? CCM oye! Mnanipa kura kwa sababu kwanza nimefanya kazi.